Gwiji kiboko. Yule gwiji wa magwiji kweli kweli. Yaani hivi tunapoongea hapa, shemeji yako kachapa.
Eh?
Ha. Mimi mwenyewe kanikosa kosa hivi kuichapa. Nasikia tata na kurupuka yeye huyu hapa.
Umepona.
Nikaangalia usalama. Kaikosa hajaichapa.
Kakukosa kosa.
Kesho yake najikuta juu ya mti.
Yaani kila siku anafanya kazi ya kukubadilishia mazingira tu.
Kama embe vile ninginia juu kanilasa na kiboksa changu jana mtoni kwenye maji kama kambale. Yaani kanifika hapa sijui nifanyaje.
Mimi hapa cha kukushauri wewe, kwa sababu tatizo lako hili lishakuwa sugu. Ushauri wangu mimi nakupatia, inatakiwa umtafute mzee mwenye busara zake, unamwendea taratibu, ukienda kumweleza wenda akakusaidia.
Hapo umecheza mtitu. Sawa mtitu. Waeni mwana kwa mtitu.
Vitu kama hivi mbona si wauni vitukuti? Kula bangi, kula nini, kula sigara zako, mambo kama yanapita mbali. Kila siku hivyo utakutawala mpaka lini?
Sawa sawa. Hii dawa hakikisha naweka pale kwenye mlango.
Tawile mganga.
Anapotoka kazini, anaporudi, mume anapoluka hii dawa, matatizo yake yote yamekwisha.
Tawile mganga. Tawile mganga.
Sawa.
Tawile.
Nakupatia na hii hapa, hakikisha anapoenda kuoga, anapomaliza kuoga, mwisho utachukua utahifadhi kwenye kichupa, sawa?
Tawile. Tawile mganga. Tawile mganga. Tawile.
Alafu unayapikia kwenye chakula na kula, atakuwa ametulia kabisa.
Tawile mganga.
Sawa sawa sawa.
Tawile. Tawile. Sawa.
Haya.
Kwa shamba hapa tunajua kazi yetu.
Hapa mzee yashanifika hapa. Shikamoo kwanza mzee.
Wewe pia. Kazi za nyumbani.
Salama mzee, kijiji kinanishinda.
Aha.
Gwiji mimi ananitesa, ananitesa, ananitesa. Mke wangu kapita naye. Mimi mwenyewe kanikosa kosa kidogo tu. Kanilaza mtoni, kanilaza juu ya mti. Kijiji kinanishinda mzee. Mimi nataka nihame kijiji, nikimbie kijiji changu mwenyewe, nimezaliwa hapa hapa. Mimi nikimbie kijiji changu mzee kweli.
Swala lako mimi nitalimaliza, niachie mimi.
Mzee.
Swala lako niachie mimi, nitalimaliza. Wala sio na tatizo lolote.
Gwiji huyu gwiji mimi si.
Litakwisha.
Gwiji si nimemfanya nini mimi?
Mimi nitalimaliza.
Mimi nakutegemea sana wewe.
Usio na wasiwasi wote.
Endelea na kazi.
Ah, asante.
Nakutegemea mzee.
Wewe nenda, lakini swala lako niachie mimi, mimi nitalimaliza.
Sawa mzee, nakukimbia.
Ah, niachie mimi nitamaliza. Anateseka. Mbona anafanywa hivi? Lakini nitalimaliza hilo.
Sema nini imetokea pale maskani? Jamaa kaniletea habari zake za kuzingua mwanangu. Anakuja ananiambia sijui eti habari sijui za popo bawa, sijui kuna mzee sijui anampitia. Sasa mimi na habari hizo mimi na mimi wapi na wapi rafiki yangu?
Ndo hapo sasa.
Kwani yule mzee kishaye kukupitia?
Bado.
Umeshaona? Unajua kwa nini? Kwa sababu sisi tunakula bange, tunakula double kick, tunakula vitu vikali. Yule mtoto akishua malezi vitu kama hivyo hawezi wanangu. Kwa vipi bora sisi tuchome tu sana. Mimi nimemshauri nenda kachome, choma nini, choma nini, mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Unajua sasa ile mtu hata ukimga double kick mtu anakunja uso. Sasa biashara gani hizo? Vipi wanangu, kwanza hamna hata stock hapo wanangu?
Hapa soko hamna ndugu yangu.
Ah, kweli wanangu. Basi sema nini? Ngoja mimi nikadake afu nije tuendelee kusikilizia.
Babe hapo.
Hapo dua wanangu. Dua wanangu, mimi nikishatoka hapo na nikija nakuja nayo. Siwaze wanangu.
Unajua leo umenifurahisha sana bibi wangu.
We, usijali.
Sure. Yaani hakuna siku zote ulizonikosha kama siku ya leo.
Kweli?
Nafikiri umejiandaa kwa special for me juu yangu eh?
Usijali. Itakuwa hivyo kila wakati.
Unajua wanawake ni kama mko wachache sana wenye upendo wa kina, wenye kulisi kwa bibi zenu. Mko wachache sana bwana.
We,
Hakika wewe ni umebarikiwa kwa uzuri, kwa ucheshi, hata kwa vitendo maana.
hata usijali.
Na mimi nashukuru kusikia hilo neno, lakini isiwe kwa maneno, iwe kwa vitendo kila siku ya Mungu.
Ipo hivyo, mbona ipo hivyo kila wakati?
Na nasema kwa sababu wasichana wengi ambaye wenye kukubali uwepo wetu kwenye nyinyi umekuwa ni finyu sana kutokana na uwepo jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, tulivyokakaa, tumekuwa tofauti sana katika jamii.
Amna bwana, useme hivyo. Hao watu hao, mpenzi wangu, sio kama mimi. Mimi nakupenda na nimekuridhia. Na hata usijali. Sababu.
Basi hiyo kizitisho kwangu mimi.
Yaani ndio iko hivyo, nakupenda tu kila wakati.
Nashukuru. Ni hapo tu yani.
Jamani, hata usijali basi. Mimi naona urudi hapa.
Oh.
Bye.
Bye.
Mapenzi bwana. Yaani huyu mtu wa nyongeza naye anajua nampenda. Nataka sasa.
Habari. Habari ya kwako?
Nzuri, kwema.
Kwema kwema. Kuna matatizo nasumbuliwa na kijana wako.
Kweli.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa.
Kijana wako anasumbuliwa. Anasumbuliwa usiku.
Kabisa kabisa.
Anamfanyia vitu vya ajabu usiku, sawa?
Sawa kabisa.
Mimi ndio Chifu Kagoma, nitakusaidia. Sawa? Nitakupatia dawa, utaenda kumpatia kijana wako. Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Haya. Ashika hapa. Sawa.
Nashukuru.
Haya.
Asante.
Hiyo dawa sawa, utampatia kijana wako. Wakati wa kulala atapaka hapa, atalamba kidogo. Alafu atakuja kupa majibu asubuhi. Matatizo yake yote atayaona, sawa?
Sawa.
Acha. Sawa.
Nashukuru, nashukuru.
Unaweza kwenda.
Nashukuru. Nashukuru baba.
Ila mkifanikiwa sadaka yangu mtaleta kwenye kijiji hiki. Sawa. Haya. Naweza kwenda.
Asante, asante.
Haya.
Asante.